Juu ya alama taarifa za habari za Undugu Matukio, ndo wakati mwafaka wa kukupasha yale ambayo yameweza kujiri mchana huu wa leo. Naitwa Zablon Macharia, lakini kabla nikupashe mwanzo ni yaliyomo. Chama cha walimu nchini KNUT waandaa mkutano mchana wa leo, wakati ambao walimu kutoka Bondo na Rarieda wameshikilia kuwa watashiriki kwenye mgomo Jumatatu.
On Monday very early, by 7, we'll be assembling here near next to our office doors. Then later we'll go around with that is a peaceful demonstration around the town.
Mama mmoja na mwanawe wamuua kijana wao baada ya kuhusika na wizi eneo la Murang'a.
Kwangu asubuhi akanieleza vile huyu mtoto yake amemfanyia. Sasa wakaona mzuri kwa maana amewasumbua kabisa kwa makorofia vitu mingi, na wameenda hata huko kwa polisi wakapewa OB na wako naye hata saa hii, hata hiyo OB ako naye. Ile ni mabati alitoa akaenda akauza maavocado, vitu mingi anauza. Sasa anaambiwa wache, anakataa. Sasa wakampiga wakampiga, sasa kumpiga hivyo, sasa Mungu akakua njia yake ilikuwa hiyo, sasa akaenda.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua warai Wakenya kuungana pasi na tofauti za kisiasa.
What we are saying is that Kenya is a nation of communities. For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation.
Na NCCK itaka serikali kuondoa miswada ya kilimo inayodaiwa kuwadhulumu wakulima wadogo wadogo na kuwanufaisha wakulima wanaolima mashamba makubwa kutoka nje ya nchi.
We call upon the National Assembly to speedily repeal the draconian Seed and Plant Varieties Act, which prohibits the sharing and exchange of indigenous seeds. We also demand an immediate withdrawal of other agricultural related bills that threaten to stifle smallholder farmers in blatant attempts to benefit foreign and multinational corporations.
Una mwanya wa kulonga nasi 0782 705 705. Unatazama kutoka maeneo gani? Ushauri wako ni upi kwa chama cha walimu nchini KNUT na KUPPET baada ya mgomo wao kuweza kunukia zaidi, wakati ambao wanafunzi wanatarajiwa kuweza kujiunga na kurejea shuleni siku ya Jumatatu? Ushauri wako ni upi kwa walimu pamoja na serikali wakati ambao watoto wanatarajiwa kuweza kurejea shuleni wiki ijayo? Unalonga nami, nitakuwa nasoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Nitakuwa naye Caroline Nyambura kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Walimu kutoka maeneo ya Rarieda na Bondo wameahidi kujiunga na walimu kote nchini ambao wanatarajiwa kuanza mgomo wao Jumatatu juma lijalo. Kati ya malalamishi yao ni pamoja na walimu wa JSS kupewa kandarasi ya kudumu. Pia walimu hawa wanashinikiza nyongeza ya mishahara na kutekelezwa kikamilifu kwa mkataba wa makubaliano wa mwaka 2021 mwaka 2025. Haya yanajia wakati ambao chama cha KNUT wamekutana mchana wa leo wakitarajiwa kutoa uamuzi wao siku ya Jumapili. Mary Chalo anaarifu.
Siku moja tu ili mgomo wa walimu unaotarajiwa kote nchini kuanza.
Solidarity forever.
Walimu kutoka maeneo ya Bondo na Rarieda wametangaza kusitisha kazi zao na kujiunga na mgomo ulioitishwa na chama cha walimu nchini KNUT utakaoanza tarehe 26 Agosti ambayo ni Jumatatu wiki ijayo.
Want to state categorically today that we, Rarieda branch of the Kenya National Union of Teachers, support and are in solidarity 100% with the decision of the National Executive Council Of Kenya National Union of Teachers to call industrial action.
On Monday very early, by 7, we'll be assembling here we are near next to our office doors. Then later we'll go around with that is a peaceful demonstration around the town.
Wakizungumza katika shule ya msingi ya Ruma, walitoa wito kwa chama cha walimu KNUT kutositisha mgomo wa walimu hadi pale ambapo matakwa yao yatashughulikiwa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na waajiri wao TSC.
We want to urge and demand from the National Office of Kenya National Union of Teachers that the strike must be on until the six conditions which the teachers of Kenya mandated the National Executive Council of KNUT to give to the TSC, our rogue employer, are implemented in total.
Aidha, walimu hawa wametoa wito kwa walimu wenzao kutokubali wito wa mwenyekiti wa chama cha TSC Nancy Macharia wa kusitisha mgomo wao.
No single teacher in Kenya, particularly county, should listen to the rogue CEO of TSC, none other than Nancy Macharia, the lady who has really murdered and frustrated and manipulated all the teachers of Kenya.
Kati ya matakwa yao ni pamoja na nyongeza ya mishahara, walimu zaidi kupewa ajira ya kudumu na kutekelezwa kikamilifu kwa muktaba wa maelewano wa mwaka wa 2021 kufikia mwaka 2025.
One, failure by the TSC to implement the phase 2 of CBA 2021 and 2025. Failure to confirm all our 46,000 JS teachers to permanent and pensionable basis.
Haya yanajiri wakati ambao washikadau wa chama cha walimu nchini KNUT walikuwa wameandaa mkutano wao mchana wa leo hii.
Solidarity!
Mary Kyalo, Undugu TV.
Taarifa ile imeweza kutoka hewani na nipa ruhusa kuweza kukushirikisha katika makala haya. Maoni yako ni ipi kuhusu mgomo ule ambao unanukia wa walimu wale ambao ni wa chama cha KNUT na muungano wa KUPPET? Maoni yako ni yapi kuhusu maandamano yao ama mgomo wao ule ambao unatarajiwa kuweza kuanza siku ya Jumatatu? Ushauri wako ni upi kwa serikali pamoja na walimu, kwani Jumatatu wanafunzi wanatarajiwa kuweza kuingia darasani? Utakuwa unatuma ujumbe wako kwenye arafa yetu ya 0782 705 705. Sasa nikupe kisa cha mama au cha fisi kumla mwanawe, na ambapo maafisa wa polisi kutoka kituo cha Muthithini kaunti ya Murang'a wamemtia mbaroni mama mmoja na mwanawe baada ya kuhusika na mauaji ya mwanawe. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, kijana huyo alihusika sana na wizi wa mali ya familia, ndio maana familia yake akiwemo mamake wakampiga. Sikiza haya hadi kufa.
Kuja wakagombana na mama yake. Kugombana na mama yake akagonga kioo. Akigonga kioo, mama yake akaita kijana anaitwa Moses. Akiita Moses, Moses akatoka na rungu. Ndio alitoka, akitoka na rungu akagonga huyo jamaa, akaenda akaanguka pale kwangu. Wakaenda wakampiga wakiwa wawili. Wakampiga, wakampiga, wakampiga. Wakimpiga, huyu mama yake akasema wacha akufe atamzika.
Kuja kwangu asubuhi akanieleza vile huyu mtoto yake amemfanyia. Sasa wakaona mzuri kwa maana amewasumbua kabisa kwa makorofia vitu mingi, na wameenda hata huko kwa polisi wakapewa OB na wako naye hata saa hii, hata hiyo OB ako naye. Ile ni mabati alitoa akaenda akauza maavocado, vitu mingi anauza. Sasa anaambiwa wache, anakataa. Sasa wakampiga wakampiga, sasa kumpiga hivyo, sasa Mungu akakua njia yake ilikuwa hiyo. Sasa akaenda na huyu kijana yake Morris aliniambia walikuwa wawili, hakuna mtu mwingine alikuwako. Wanakuwa huyu kijana anakuwa anawasumbua kabisa.
Wanasema kwamba uchungu wa mwana Anayejua ni mzazi, japo sijui kana kwamba yule mzazi anafahamu uchungu wa mwana, kwani alihusika katika mauaji ya mwanake. Haya, tutakuwa naendelea kwingine ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kushabikia umoja wa Mlima Kenya na pia Wakenya wote kwa ujumla, akisema kuwa jamii iliyoungana ina ushawishi mwingi wa kisiasa na pia kuheshimika katika meza kuu ya maendeleo. Aidha, ameonekana kuunga mkono azma ya Rais William Ruto kuwaunganisha Wakenya pasi na mirengo ya kisiasa. Frederick Wambua anaarifu.
Baadhi ya viongozi nchini wakionekana kumsuta naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kuendelea kuhimiza umoja wa jamii ya Mlima Kenya. Leo hii amefafanua lengo lake la kuunganisha jamii hiyo, akisema kuwa kama kiongozi wa taifa hawezi kuwa na uhuru wa kuunganisha jamii zingine ikiwa mahali alikotoka kuna mgawanyiko mkubwa kwa misingi ya kisiasa.
Mimi nilianza kuunganisha watu wetu, wakaanza kunipigia kelele. Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu? Si nitakuwa mimi ni mkora? Ati watu ya Maa muungane na kwangu sijaunganisha. What we are saying is that Kenya is a nation of communities. For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation. So mimi kwetu nimeunganisha.
Naibu wa rais akionekana kuwasuta baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wanaonekana kupinga lengo lake la muungano, akisema kuwa kama jamii kuwa na ushawishi mkubwa katika meza ya serikali ni lazima likuwe na umoja.
A few leaders wanaongea, lakini hakuna anaweza ongea kwa raia. Wanaongea kwa WhatsApp group. Pahali iko safe. Lakini kwa mazishi wanaongea umoja. Kwa kanisa umoja, kwa baraza umoja, lakini kwa WhatsApp group ya wajumbe hapo wanaongea tu, sio ni udanganyifu. They are just cheating themselves. We have united our people. Your relevance in the national political discourse, your respect as a community to sit on the decision-making table will be informed by your unity as a people. Na rais amefanya mzuri, amesema tupendane kila mtu. Wale tulipingana, wale tulishinda, wale tulishindwa, watu yote we work together.
Aidha, amesema kuwa viongozi walio na azma ya kunyakua viti kadha kwa kueneza siasa wakati huu wangoje mwaka 2027 ili kupigania nafasi hizo, huku akiwarai kuheshimu viongozi teule waliopewa mamlaka na wananchi.
Muheshimu viongozi wenu. Mtu asidanganye nyinyi kutukana viongozi wenu. Respect your leaders. Muheshimu na mkae na hawa. So that hao viongozi wenu wakuja tuketi na hawa. Na wakija kwa meza wanaheshimiwa kwa sababu you are united. Kila mtu ambaye amepewa kazi na watu ya Kenya apewe heshima yake. Wale ambaye wangetaka kuchukua viti wangoje. Wakati si utafika. Kila mtu apewe nafasi afanye kazi yake ile Mwenyezi Mungu amekupatia kupitia kwa raia. And that's all we are asking. Ndio tuweze kufanya kazi yetu, tuweze kufanya na ile njia ambaye inatakikana.
Wiki ijayo naibu wa rais anatarajiwa kuandamana na Rais William Ruto kuzuru kaunti za maeneo ya Nyanza.
Wiki ijayo nitaungana na yeye kwenda huko Nyanza. Twende Siaya, twende Kisumu, twende Homa Bay, twende Migori, tutafute urafiki.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Kutoka eneo la Kajiado na fululiza hadi katika kaunti ya Kiambu, eneo la Limuru, na upata muungano wa makanisa nchini NCCK wameitaka bunge la kitaifa kuondoa miswada ya kilimo inayodaiwa kuwafaidi wakulima wa kimataifa wanapoendeleza kilimo chao nchini na kuwakandamiza wakulima wadogo wadogo. Wakiongozwa na Canon Chris Kinyanjui, wameongeza kuwa serikali inapaswa kuangazia sana jinsi ya kuhakikisha tume ya IEBC inaundwa haraka upesi kwa kuhakikisha afisi ya msajili wa vyama inasuluhisha mgogoro uliopo kuhusu watakaokuwa kwenye jopo la kuwachagua makamishna wapya wa IEBC.
And policies for safeguarding of life. The policy should include strategies to comprehensively educate the citizens on mitigation and adaptation so as to promote household food security. Towards this, we call upon the National Assembly to speedily repeal the Draconian Seed and Plant Varieties Act, which prohibits the sharing and exchange of indigenous seeds. We also demand an immediate withdrawal of other agricultural-related bills that threaten to stifle smallholder farmers in blatant attempts to benefit foreign and multinational corporations. The bills we are referring to include the Livestock Bill 2024, the Mung Bean Bill 2024, the Nut and Oil Crop Development Bill 2023, the Price Control Essential Goods Amendment Bill of 2024, and the Food and Feed Safety Control Bill 2023. That the country still does not have a functional Electoral Boundaries Commission. This is a major betrayal of Kenyans by the leading political formations, who seem to have conspired to delay the process through technicalities in Parliament and in the courts. This dereliction of duty has put the country in great danger, while denying Kenyans the capacity to exercise their constitutional rights as relates to elections and the review of electoral boundaries. We demand that the Speaker of the National Assembly nominates the two representatives from the Parliamentary Service Commission to the IEBC selection panel, and that the Political Parties Dispute Tribunal speedily resolves the disputes regarding the nominees from the Orange Democratic Movement and the Azimio side.
Na zama kidogo nitakuwa naibuka na taarifa kemkem kutoka kaunti mbalimbali, usicheze mbali. Matukio mengi yanapotukia nchini, wapo wengi wanaokerwa, wengine wakiyaunga mkono.
Tumesema hivi, wenye walivote yes finance bill washuke wote.
Tutajadili kwa kina matukio haya yakiwemo siasa.
Mimi najipanga hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem.
If there were consultations about having a national dialogue, my view is those were hurried and there wasn't a full consultation.
Uchumi.
Let us have a bipartisan approach to budget making.
Elimu.
The best class in a school should be the ECD class.
Na dini.
But people in our country should learn to leave this country and follow the law.
Na ili kuyafahamu yote kiundani, ungana naye Zablon Macharia kwenye makala ya Mawimbi ya Wiki kila siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Gavana wa kaunti ya Migori Daktari Ochilo Ayacko amesifu juhudi za mazungumzo kati ya serikali ya kaunti na ya kitaifa kuhusu upanuzi wa uwanja wa ndege wa Lichota. Uwanja huu unatarajiwa kupanuliwa kutoka kilomita 1.2 hadi kilomita 2. Gavana Ayacko alikuwa amekutana na wawakilishi kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege Kenya KAA pamoja na wale wa barabara wa KENHA.
Ni katika juhudi za kupanua uwanja wa ndege wa Migori Lichota. Gavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko amesema kuwa mazungumzo ya kupanua uwanja wa ndege wa Migori Lichota kutoka kilomita 1.2 hadi kilomita 2 umezaa matunda. Upanuzi huu ukitokana na ongezeko la abiria katika uwanja huo ambao kwa sasa una ndege za kuwasili na kuondoka karibu 12 kwa siku. Aidha, gavana huyo amesema kuwa upanuzi huo utasaidia katika kukuza uchumi haswa wanapopokea watalii.
We have discussed how to extend the current runway from the 1.2 kilometers length to probably more than 2 kilometers. We have discussed on what to do in order to build a bigger and more robust terminal so that we have Migori as a place that can process both domestic and international travelers.
Ameongeza kuwa katika ziara ijayo ya rais katika eneo la Nyanza watamshawishi kuangazia masuala mbalimbali kama vile ya maji. Kando na hayo, kamishna wa kaunti ya Migori Kisiru Mutua amebaini kuwa mazungumzo ya upanuzi yatafungua fursa kwa wakazi pamoja na nafasi nzuri za kupokea wasafiri wa ndani na kimataifa.
We expect the president to visit Migori County, the side of Kuria East, the area of Kigonga, to specifically help us address our water needs. Water is a devolved function, but it's also a shared responsibility between county and national government. The visit of the president will be very invaluable to us as people of Migori. Wakati huu ni wakati wa kazi na hatuna muda wa kupoteza. This is one of the projects that we will request the president to join us in making it a reality.
We are talking of our current traffic around 22,000 passengers a year, with a projection of moving to 30,000 passengers a year by close of the fiscal year. And that alone tells you that the current supply and demand is in variance. The infrastructure that we developed in terms of runway and parking area needs a review based on the demand and the requests that are at hand. So we've taken up the initiative for us to have that realization of the Lichote airstrip. Our traffic is both domestic and international in the sense of the regional travel, in terms of especially the peak of the migration of the wildlife. You know, Lichote airstrip has the potential. And we can tell you 12 flights a day for Lichote is not a small deal.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi mtendaji wa KAA Henry Oyoge amesema kuwa upanuzi huo utakuwa kama njia mojawapo ya kuwapa watu ajira, kwani ujenzi ule ni programu kubwa.
The future looks bright. This is one place that we are going to get employment. Plans are underway. Of course, to extend that airstrip to the kilometer.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amewaomba viongozi wa ODM msamaha, wakati ambao pia baadhi ya viongozi wa ODM wamewaomba waliokuwa wanashindana nao hasa wale wa Kenya Kwanza msamaha. Usemi huu unajitokeza wakati ambao naibu kinara wa ODM Simba Arati amemwahidi Rais Ruto kuwa ushirikiano huu utaendelea hadi mbele ya mwaka 2027. Haya yanapotokea, Rais Ruto ameendelea kuzuru kaunti za magharibi mwa Kenya, ikionekana ni kama njia moja ya kupanga mikakati yake ya mwaka 2027. Amezungumza haya katika hafla ya shukurani ya Waziri Wycliffe Oparanya. Miungano ya kisiasa inapoendelea kupaliliwa hasa miongoni mwa viongozi wakuu serikalini na wale wa upinzani, Kwa mara nyingine Rais William Ruto ametua eneo la magharibi mwa Kenya. Ziara hii ikija wiki mbili tu baada ya Rais William Ruto kuzuru eneo hilo, leo akihudhuria hafla ya kurudisha shukrani ya Waziri Wycliffe Oparanya. Kwenye ziara hii viongozi wa Kenya Kwanza na wa upinzani wameombana msamaha kutokana na matamshi waliokuwa wanarushiana wakati wa kampeni.
Mimi nilikuwa nasema tusameane tu, kwa sababu mimi nilisema mambo mingi wakati ya uchaguzi, na wewe pia na watu wako walisema mambo mingi kuhusu baba yangu. Mulisema yeye ni mkitandawili, na mimi sasa ikabidi niseme mengine. Sasa tukapambana. Sasa hiyo maneno tusameane.
Kama kuna mahali tumekoseana na maneno, unajua huyu Tindi Mwale amesema matusi sijui nini. Sasa wengine wetu tumezoea matusi, so tunaendelea tu, mtu anakutukana unasonga.
Samahani kwa mchanganyiko huo wa picha, takuwa tunazirekebisha mwendo usiokuwa mrefu. Zaidi ya familia 90 kutoka kaunti ya Baringo zimeathirika kutokana na mmomonyoko wa udongo ambao uliletwa na ongezeko la mvua inayozidi kushuhudiwa katika maeneo hayo. Wakazi hao wakisema kuwa sasa wanaishi na wasiwasi huku wakilazimika kukimbia kutoka makwao.
Ilinyesha kuanzia Wednesday na hii kitu ilikuwa ikifanya tu kitu kama laini, ilianzia kitu kama laini. Tukiamka asubuhi inaanza kusonga songa na hatujui ni nini inaendelea. Jumapili tulikuwa tukitengeneza vyakula na tunaona inaenda inaingia kwa jikoni, na tulistuka sana mpaka tukatoa chakula chini, hatukukula hata tena, tukakimbia kwa hii nyumba ingine haijaathirika.
Wakazi wengi wa eneo hili sasa wako na shida, wako na wasiwasi zaidi kwamba huenda ardhi ikakatika kutokea landslide, na kwa hivyo wanaishi kwa wasiwasi sana. Tunaishi kwa wasiwasi na tunashindwa tunaweza fanya nini, tunaweza.
Kama kuna kwingine pa kuhamia, serikali tusaidie tu na shamba juu huwezi jua sasa hii macracks zikitokezea, huwezi jua kama itabaki ama itakuwa nini.
Shule ya Sikowo tuko na families zaidi ya 30 wenye wameishi kule kwa shule. Hata saa hii hatujui shule itakapofunguliwa Jumatatu, hatujui pahali watahamia.
Nimeshapeana ujumbe huko national government na tumeongea na county commissioner, chief, na chief amepeana report. County commissioner anapeana report kwa ofisi ya rais ili tuone ni nini ofisi ya rais inaweza saidia watu wa hii area wale wameathirika na hii landslides.
Wahudumu wa matatu na wafanyi biashara katika eneo la Thika wanahofia kuwa biashara zao zitasambaratika. Hii ni baada ya askari wa kaunti kuanza kuwaomba waondoke wanakofanyia kazi kwa madai kuwa wanataka kuboresha soko hilo. Sasa wanamuomba gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kuingililia kati na kuwapa habari kamili kuhusu kinachoendelea.
Leo hatujafungua kazi zetu juu kwa maana magari zetu wale wanatuletea customers wameanza kuguswa na hii Municipal Council, wameanza kuwasukuma na kuwatoa kwa main stage ile wamekaa kwa miaka mingi wakibebea watu. Sasa tukaona ni lazima tuwe pamoja na wao, ndio tuwe tunashikania sisi watu wa matunda, watu wa kioski, watu wa magari, wa mayai, kila mtu yule ana hata hawkers wale tunafanya kazi na wao. Sasa ukisikiza mtu anakuambia wewe una kioski hapo, utainuliwa juu kidogo, utainuliwa ukiwa wapi ndio wajenge? Si kumaanisha wewe wanataka kufukuza hapo. Sisi tunataka tu aje bwana gavana yeye mwenyewe atuambie vile anataka, na sisi watu wa kioski, watu wa matunda, watu wa magari na wale wote wana hata watu wa nduthi.
Sasa sisi tuko na mambo tunajiuliza. Hii mambo tunaona tunakuta vibao zimewekwa, hatujui hii vitu tunaita smart city ni nini. Sasa tunashindwa. Si governor kuja hapa utuambie Ni maendeleo gani unatuletea?
Tulikuwa tukuje tuondolewe leo, lakini juu tunakaa na upendo, wenzetu wakatushikilia na tunasema hatuondoki mahali tunafanyia kazi. Juu huwezi niambia niondoke na hujaniambia naenda kuweka matunda wapi. Nina watoto wamenigoja, shule zinafunguliwa, nitaondoka niende wapi? Kanjo ndio walikuja wakaondoa magari kwenye zinabebea. Sasa mudhia akikuja anapata mali niliacha gari haiko, ataenda wapi? Hata atachanganyikiwa. Hiyo jioni mwenye gari ataenda bila kitu nyumbani. Sasa ningetaka gavana wetu aache kutumana, ajilete mwenyewe.
Kama kuna maendeleo, sisi hatupingi maendeleo, lakini tunaangalia kwamba wale ambao wanafanya biashara hapa stage watakuwa na amani wanapofanyiwa hiyo maendeleo. So far.
31 baada ya saa 2, hapo ndio nafungia kazi katika taarifa zetu za jioni hii ya leo. Japo kabla sijaweza kutamatisha zaidi, niweze kuangazia jumbe zako mbili tatu. Swali la leo lilikuwa hivi: maoni yako ni yapi kuhusu mgomo ule ambao ni wa walimu unaotarajiwa kuanzia siku ya Jumatatu? Ushauri wako ni upi kwa walimu pamoja na serikali? Naanza na huyu jambo Undugu TV. Hatujambo, walimu wana haki ya kugoma, manake viongozi hawajali haki ya wengine, wanajali haki zao tu. Huyu ni Ibrahim Matole kutoka upande wa Kilifi. Asante. Undugu TV News zinanifikia poa nikiwa hapa Ngamba Makueni. Asante, nimekuona. Anaitwa nani huyu? Evangelist Musiemi. Wana undugu wote, swali langu kubwa ni hili: mbona walale tukifungua muhula wa tatu na hawakugoma tukifungua mihula miwili iliyopita? Ni mwanafunzi Evelyn, na wapata vema nikiwa ABC Vyani. Swali nzuri hapo. Mwingine wa mwisho ile kwa sababu ya muda anaitwa nasikiza nikiwa Matui. Hata serikali ingefaa izungumze na walimu, watoto wetu wasome. Huyu ni Peter Kavita, anatazama kutoka upande ule wa Matui Yatta. Hapo ndio nafungia kazi, nasema asante kwa kutazama tangu mwendo wa saa thenashara na vipindi vyetu vyote tangu tulipoanza kupeperusha kulipokucha. Mimi nafungia kazi hapo, tupatane siku ya Jumaa. Ni Jumaa gani hilo? Ni Jumanne wiki ijayo, Maulana akiridhia. Naitwa Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana, wewe na hali zako. Kwa heri.